Na baadhi ya viongozi wamenukuliwa wakikashifu huyu governor ambaye sasa hivi pia ameweza kuondolewa kutoka kama naibu wa Council of Governors, yani County Chief Stripped of Council of Governors position. Sijui kama ni kujiuzulu yeye mwenyewe ama alifurushwa, kwa sababu gazeti la The Star inaripoti ni kama alifurushwa kutoka hiyo nafasi kabla ya yeye kujiuzulu pale. Na nilikuwa nasoma hapa ndani, wanasema kwamba hii si mara ya kwanza ya huyu governor kuzungumza kwa njia ambayo ina kejeli jamii fulani. Kuna wakati pia alitoa matamshi fulani ambayo iliwakera sana jamii ya Masai ama Maa community, na baadaye pia akaomba msamaha. Kwa hivyo hii sio mara ya kwanza. Kuna huo wakati ambapo pia alikuwa anazungumza kula maeneo ya Laikipia katika mazishi fulani ambayo alitoa matamshi fulani ambayo ilikera sana jamii ya Maa na baadaye pia akaomba msamaha. Lakini hapo jana pia aliweza kuomba msamaha na akasema kwamba hayo mazungumzo ilikuwa ya yake kibinafsi ama maoni yake kibinafsi, wala hakulenga kuweza kuleta uhasama na mambo kama haya. Kwa ndani kama inaripotiwa kwamba walienda Uganda, huende ikawa wako wapi? Military, unajua kule Uganda si polisi, huwa ni military, jeshi.
Jeshi.
Kwa hivyo jeshi wakasema kwamba hawajui hawa jamaa waliko. Sasa what is going on? Hiyo ni habari ya kushtua sana,